Uliyechinjwa ukamwaga damu yako ukajinunulia watu wa lugha, wa taifa, kila kabila kwa ajili ya ukombozi na wokovu. Litukuzwe jina lako, lihimidiwe jina lako, liadhimishwe jina lako. Sifa na utukufu kurudie wewe mtakatifu, unayeweza, unayetosha, uliyetupa uzima tele. Oriboshika, oriaiboko, oriaikabashekereleboria, oribashikakabababarianta. Oh, unaweza Bwana, unatosha, unaweza Bwana kuokoa na kuponya, kuganga majeraha, kuinua walema na vilema, kuinua waliovunjika moyo, kuganga majeraha ya waliokata tamaa, kuwafanya matasa kuzaa na wagumba kuzalisha watoto. Oh, riboshikakababarianta. Oh, haleluya, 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 haleluya. Ni wewe. Haleluya, haleluya. Mshangilie Yesu. Hakika ni yeye anayeweza. Piga kelele. Haleluya. Ni nani? Ni nani? Nani? Amefanyaje? Anatosha. Anaweza. Mwambie jirani yako Yesu anatosha. Yesu anaweza. Leo tutajifunza kunia mamoja. Kunia mamoja. Na mara nyingi watu hawafahamu maana ya kunia. Kunia ni kitu kinachotoka kwenye nafsi. Tunapozungumzia nia, maana yake unaazimia kufanya jambo fulani, unanuia kufanya jambo fulani. Kwa lugha ya Kiingereza intention, au kwa lugha nyingine motive. Motive ni msukumo wa ndani kutoka kwenye nia yako ya moyo wako. Kitu chochote unataka kifanikiwe lazima unie. Lakini kanisa tunatakwa kunia mamoja. Familia, mke na mume wanie mamoja, mtu na rafiki yake wanie mamoja, ndipo utakapoona nguvu kubwa ya matokeo ya mafanikio. Huwezi kuona mafanikio mahali popote ambako watu hawanii mamoja. Kusudio, kwa lugha nyingine, kukusudia, kunia. Amen. Nafikiri umeelewa maana ya tafsiri hiyo. Tunaposema kunia pamoja, kufanya pamoja, kusukuma pamoja, kuendesha pamoja, kuimba pamoja, kusifu pamoja, kuabudu pamoja, tumeketi mahali pamoja, tuna nia moja ya Kristo ndani yetu. Na ndio maana Mungu huwa anafanyaga vitu hapa.
Asubuhi nilikuwa nawaza kwenye miji yetu, kwenye nyumba zetu, kuna vitu ambavyo vinaweza vikatumwa na ufalme wa giza. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa pit of hell, kutoka kuzimu, na vikaja kuishi kwako vikiwa kinyume na yale unayoyatarajia kuyafanya. Kuna wanyama kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa human animals. Hawa human animals ni viumbe ambao ni wanadamu, lakini ndani yao wana roho zingine za wanyama. Ndio maana wanaitwa human animals. Sasa viumbe hawa tunaishi nao. Viumbe hawa tunaishi nao. Na pia kuna viumbe wadudu au wanyama ambao hujigeuza kuwa wadudu lakini ni wanadamu, lakini wamegeuka kuwa pepo. Unaweza kawa mitaani huko, kazini, unashangaa mtu ambaye ni human animals anakuandama, anakupinga kwa kile unachofanya, anazuia kile unachofanya, hataki kuona mafanikio, hataki kuona maendeleo kwako. Sasa viumbe hawa ni roho zinazochelewesha maisha yako, mafanikio yako na kila unachokifanya. Tunapozungumzia kunia mamoja, wale viumbe wengine hawawezi kunia mamoja pamoja na sisi. Lazima watakupinga na watataka kuona maendeleo yako na watataka kuona mafanikio yako. Kwa nini viumbe hao wanakuwepo katikati yetu? Baadaye nitakwambia. Na ndio maana tutakuwa na maombi ya kufuta roho za wadudu, wanyama na hao human animals ambao ni wanadamu ambao wanakaa katikati yetu, ambao wao hawanii mamoja na sisi. Kazi yao ni kuzuia yale tunayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukaona hata humu kwenye kundi, wale tuliodhani tulikuwa nao walikuwa ni human animals, wamo katikati yetu wanaimba, na wengine wanaweza wakawa wanatupikia chakula, lakini ni viumbe ambao wana roho za wanyama, ni wakatili ndani kwa asili, lakini wanaonekana wapole kwa nje, na wana maisha ya unafiki. Hawajionyeshi kama wanakuchukia au hawakupendi, lakini unakaa na hawawezi kunia mamoja na wewe. Haleluya. Tukiomba Mungu atawaondoa katikati. Na ndio maana juzi tulishusha mabango, ili tukishashusha mabango iwe rahisi kuwaondoa katikati yetu. Na kuna wageni wanaweza akafika nyumbani kwako ukadhani umepokea wageni, kumbe umepokea viumbe hai ambao watakuwa kinyume na wewe. Kwa lugha nyingine tungesema vinyonya upako au vichokonozi. Wao kazi yao ni kutafuta mabaya yako ili wakudhoofishe na wapate mahali pa kupenyea wakumalize. Haleluya. Kwa hiyo tutayaona hayo baadaye, lakini nataka nifundishe maana ya kunia mamoja. Wangapi wanasema tuko tayari? Kitabu cha Wakolosai, tarudi kitabu cha Warumi sura ya 15. Wakolosai, tuanze Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9. Alafu turudi Waefeso sura ya 4 mstari wa 22. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Turudi tena Waefeso sura ya 4 mstari wa 22.
Efeso sura ya 4 mstari wa 22, alafu tutaenda Wafilipi 4, Wafilipi 3 mstari wa 10. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Wafilipi 3:10. Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hivyo, hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Lakini hapo tulipofika na tuenende katika hilo hilo. Turudi kitabu cha Warumi alafu nikafundisha. Warumi sura 15. Haleluya. Tuanzie mstari wa 5. Na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja ninyi kwa ninyi, kwa mfano wa Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa ninyi kama naye Kristo alivyotukaribisha, ili Mungu atukuzwe. Kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu, tena ni ili mataifa wamtukuze Mungu kwa ajili ya rehema zake, kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliambia jina lako. Na tena anena, furahini mataifa pamoja na watu wake. Na tena, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidini. Na tena Isaya anena, litakuwako shina la Yese, naye aondokaye kutawala mataifa, ndiye mataifa watakaomtumaini. Basi Mungu atumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hilo ndio neno la Bwana. Si ndio? Sio neno la Bwana. Hapo ndio amemaliza mahubiri, yameisha. Sasa ngoja niwaambie, nimetangulia kutafsiri maana ya nia. Ni msukumo wa ndani. Kuna kitu kinaitwa motive, yaani ule msukumo wa ndani wa lile unalolifanya. Je, litampa Mungu utukufu katika yale tunayofanya? Kwa mfano, tunafanya biashara, wengine ni waimbaji, wamepewa karama za kuimba na vipawa na nini. Wengine ni wahubiri kama sisi, kazi yetu kusema tu, tunaongea, tunaongea, tunaongea.
Wengine ni wafinyanzi, wengine ni wanaviwanda, wengine wana hiki, wengine ni wamama wa nyumbani, wanazaa watoto, wanatufulia nguo na kadhalika. Biblia inaposema mnie mamoja, maana yake muazimie kufanya jambo pamoja. Na sisi mara zote tunaongozwa na neno la kinabii kila mwezi na neno la kinabii la kila mwaka. Ukiona mtu anafanya kinyume na kile mlichoazimia, maana yake huyo hayuko pamoja na wewe. Na ukiona mtu anapinga lolote mtakalokuwa mmeazimia, ujue huyo hamko pamoja. Nilifurahi sana juzi rais akawa anauliza akasema, hivi Tanzania tuna wapinzani wa nini? Eti wapinzani wapo. Unajua ukiitwa mpinzani wewe ni shetani. Mpinzani wa kwanza alikuwa nani? Ndiye aliyempinga shetani, aliyempinga Mungu akaitwa shetani, Ibilisi. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura 28, anaitwa kerubi afinikae, alifukuzwa mbinguni kwa sababu ya upinzani. Akasema nataka niwe kama Mungu. Kwa hiyo upinzani wowote ulioko kwenye nafsi yako, kwenye nia yako, ni roho ya shetani. Chochote unachopinga, ukiona mtu anapinga kila kitu, ujue huyo anaongozwa na roho ya nani? Ya baba yake aliyempinga Mungu akafukuzwa mbinguni. Na mtu yeyote anayepinga huwa hakai mahali pale anakopinga. Sijui mnanielewa? Kwa hivyo mpinzani wa kwanza ana nia mbaya dhidi yako. Mtu yeyote anayekupinga ana nia mbaya dhidi yako na anayazuia makusudi ya Mungu yasitimie kwenye maisha yako. Leo tutaomba Mungu atupe nia moja, tunie mamoja. Ukiona mtu na mke wake hawapatani, wanapingana kwa kila kitu, ndoa hiyo haiwezi kukalika. Lakini mkiwa wote mna nia mamoja, mtajenga pamoja, mtasomesha watoto wenu pamoja, na mtakula mliochuma pamoja, na kutakuwepo na furaha. Lakini akiwepo mtu ambaye ana nia mbaya, anakuombea wewe ufe ili amiliki, ujue huyo alikuwa na nia mbaya na wala hakuwa mtu mwema kwako. Kwa nini tunie mamoja? Kwa sababu tunaponia mamoja, Mungu ndiko anakoamuru baraka zije juu yetu. Sema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kunia nia mbaya kinyume cha matakwa yenu, matarajio yenu, yote yanasababisha udhaifu na kutokuleta mafanikio ya pamoja. Amen. Kwa mfano, mchungaji anajimilikisha kanisa kama hili hapa, linakuwa la kwake. Eti si wako wachungaji wengine ya kwao, kanisa la kwake, kila kitu cha kwake. Anasema this is my people. Hivi hebu ngoja nikuulize, Mwemezi anaweza akawa na watu? Nauliza, Mwemezi anaweza akawa na watu? Watu ni wa nani? Na Mwemezi wa nani? Sasa Mwemezi anawezaje akawa na watu wakati mwenye watu yupo? Ehe. Ngoja nikuulize. Kuna watu hapo wanasema mwache mwanangu. Mwanae kweli alimbeba mimba miezi 9, lakini sio wa kwake. Ni wa kwako, wa kwake, wa Mungu. Sasa kama ni wa kwako, mbona atakufa akuache? Si ungeendelea kukaa naye milele? Unasema watoto wangu, mali zangu, pesa yangu, mke wangu. Lakini anakufa anakuacha. Mali unakufa unaziacha za kwako. Vyote ni vya nani? Hakuna mwanadamu aliye na kitu chochote. Vyote ni vya nani? Vya Mungu. Ukijua hilo, hutakuwa na kiburi cha uzima. Ukijua hilo, utania mamoja na wenzako. Kwa sababu hapa ndiko tunakopata joto. Joto hili ndilo linatusaidia kupata ulinzi. Umoja una nguvu kuliko utengano. Na tunaponia mamoja, maana yake Mungu anakuwa katikati yetu. Anatuhudumia pamoja kwa sababu wote tuna nia mamoja, tuna lugha moja, tunamsifu Mungu kwa kauli moja, kwa roho moja, na Kristo anashuka mahali hapa anaanza kutuhudumia. Niliwahi kuona Kwenye ibada moja kanisa fulani walienda kumtoa mchungaji madhabahuni, wakamtoa nje, wakamfukuza. Mchungaji anakamatwa, anaenda kutupwa wapi? Nje. Ngoja nikuulize, kuna shetani, kuna Mungu. Ina maana hili lilikuwa madhabahu ya nani? Na jengo hilo ninavyosikia walijenga wakazika na kondoo wakati wanajenga msingi, wakazindika wakaweka na unachokipanda ndicho unacho. Umeona? Kanisa huwezi kulijenga ukaweka kichwa cha kondoo au ukamzika mbuzi. Yaani hizo ni roho za kuzimu kabisa. Kanisa lolote ambalo linajengwa kwa misingi ya kimila, kitamaduni, kiganga halidumu. Na vita haviwezi kukoma. Na magomvi hayawezi kukoma, na hamwezi kunia mamoja. Maana yake huyu ana roho ya kondoo, huyu ana roho ya mbuzi, huyu ana roho. Lakini sisi wote tumezaliwa na baba mmoja, kwa roho huyo mmoja wa Kristo. Kama ametuzaa tutakuwa na nia moja ya kusema jina la Baba. Na ndio maana ngoja nikwambie, kwa nini watu wanamuita Mwenyezi Mungu? Kwa nini watu wanamuita Mungu Mwenyezi? Kwa sababu Mungu sio baba yao. Narudia. Kwa nini watu wanamuita Mungu Mwenyezi Mungu? Kwa sababu sio baba yao na wala hawana nia moja na baba. Kwa sababu Mungu ndiyo mwenye kumiliki enzi, anaitwa Mungu mwenye enzi. Ukiona mtu anamuita Mwenyezi Mungu, huyo sio wa kwako wala hana nia moja na wewe. Anamfanya Mungu kuwa mdogo, enzi na kuwa kubwa kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano sisi hapa tunasalimiana shalom. Baadaye tunasema Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasalimia Bwana asifiwe. Amen. Imeisha. Asemi Bwana Yesu. Tofautisha salamu hizo. Ukimsalimia shalom anakuangalia. Anashangaa shalom ni nini? Tunaposema shalom ninakutakia amani. Na wewe ukasema shalom, maana yake umeipokea nini? Amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Ulimwengu una amani zake, ulimwengu una salamu zake. Wenzetu wale wa nyumba ndogo wana salamu yao, asalamu alaikum. Unasema alaikum nani? Umeona? Wewe huwezi kuisema kwa sababu sio, hamna nia moja kwenye hiyo asalamu alaikum. Salamu alaikum ni kusilimisha, kuchinja, kufa kwa ajili ya dini. Sisi hatufii dini. Ai, Kristo alishakufa, hatuwezi kufia nini? Na wala hatuna vita vya kidini. Na wala huwezi kumwona Mkristo anashika bunduki anaenda kupigana kwa ajili ya Mungu wake. Sisi Mungu wetu hapiganiwi hata siku hii. Kwanza hatuna hata mazoezi ya kufanya kung fu, karate hakuna. Kwanza unawaza kuja kupigana na nani? Sisi hatupigani vita vya mwilini. Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu, divine power, hata kuangusha ngome katika fikra na mawazo, ili fikra zote zimtii Kristo, na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, vyote vitii mamlaka ya Kristo na ubwana wa Kristo. Kwa wale ambao hawana nia moja watajifunza karate misikitini, makanisani, wataenda kupigana. Haleluya. Watagombea viti, wengine watagombea spika, wengine watachukua ngoma, wengine kinanda. Wengine wanauliza akaunti ya pesa imebaki. Nilikuwa Tabora mwaka 84 kitu kama hicho, au 83. Kwa kanisa moja liko hapo juu Kitete hapo. Anayefahamu Tabora Kitete. Nyumba yangu ilikuwa hapo chini. Kanisa lilikuwa pale juu.
Tukasikia ngumi zinalika hapo, kelele. Mimi nikatoka kwenda kuchungulia niangalie huko kwa majirani kume moto umewaka. Tulikuwa na redio, nimenunua redio iko jikoni inapiga muziki. Nikasikia imezimika, nikasema umeme umekata. Kurudi jikoni nikakuta redio imeshachukuliwa. Kisha nilienda kushuhudia shetani, kumbe shetani akija mahali huwa anapitia pitia. Watu waligawana kila kitu. Ndio mwanzo wa makanisa haya unaona yanaendelea na ugomvi, kwa sababu hawanii mamoja. Na inategemea mwanzilishi wa imani hiyo alianza kwa vita. Ninawaambia, ukiona mahali kuna vita, maana yake mwanzilishi wa familia yenu alikuwa mgomvi. Baba yenu, babu yenu alikuwa mgomvi. Lakini ukiona amani imekuja, anzisha familia yako ya kuwa na nia moja, mnayo nia mamoja, ili msigawanye fito. Mpaka leo ni vita, yameshagawanyika, yamekuwa manne. Dini hiyo usio kasema ndio kueneza injili. Injili ya namna hiyo hamna, haipo. Hii hapa unayoiona imezaliwa hii CGRA, haina vita, haina chochote kinachohusiana na mali ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinionya akaniambia, unaenda kuanzisha huduma, usichukue mshirika wa mtu kwa kumshawishi kwa namna yoyote ile, kupora watu kama wengine walivyofanya. Mimi wengine wameshanijeruhi hapa Kahama. Nilimwachia mchungaji mmoja kanisa na nilimuita mimi kutoka Dar. Akaendesha ibada hapo, mimi nikaendesha siku tatu. Nikaenda Dar es Salaam, si nilikuwa nakimbilia mama. Si unajua mama nyinyi mnavyotukamata masikio. Nimemaliza akasema, sasa mwenzangu, mwanangu, wewe baki hapa, mimi ngoja nikamsalimie mama huko nyumbani. Kaenda. Nimerudi nimekuta watu wameondoka. Wanasema hivi, kwa Mwemezi upako umeisha. Nikasema kwa kweli. Kumbe watu mnakuwa hamna nia moja. Kumbe mtu unapomwacha pale anapiga mahesabu mengine, anasema huyu ngoja nije. Hapa na mimi ndiko nitakapoanzishia dini yangu. Nikakuta watu kama 200 wameondoka. Udongo umezolewa pale kwenye msingi wote, manake waliambiwa hivi, kila mtu achukue udongo aende akamwage shambani, nyumbani, chumbani, aweke udongo wa mahali hapa una upako. Kumbe imani za uongo zinaanzia hapa, na wengi humu mlichukuaga udongo humu mmo. Ni kweli sio kweli? Wapo waliochukua udongo na nashukuru Mungu mlirudi. Walio wengine waliondoka mpaka leo wako huko, ukiwaona wanabakika pale wanaombea ile njia, eti mimi nakopita nife, imani ife. Sisi wenzenu tulishahamia huku, kaa kwa wakati wao wanaombea ile njia, mama si akipita hapa. Unajua mimi nashangaaga sana. Kumbe uchawi umo makanisani bwana. Wachawi sio wale wanaoruka na ungo, wanakujaga humu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasimulia haya kwa sababu ya nia mbaya iliyoko ndani ya mioyo ya watumishi wa Mungu. Na watumishi wa Mungu wameangusha sana imani ya wokovu ya Ukristo kwa sababu hawana nia. Baadaye nikakaa, nikaingia redioni, nikafundisha, nikasema mimi nimwalike mtu alafu nimpe na kiti cha kukalia, alafu mtu huyo huyo anyee kiti hicho, alafu arudi akikalie kiti hicho. Aliyechafuka nani? Aliyefanyaje? Kajisaidia hapo, alafu anarudi kukalia hicho kiti. Nilihubiri wiki nzima, Alikuja mwenyewe siku hiyo, alikuja akasali ibada hapo. Alikuwa amevaa shati ya suruali, koti la draft. Nimemaliza ndio wa kwanza kuingia ofisini. Akaniambia, kuanzia leo mimi redioni kwako siingii na vipindi vyote sita. Nikamwambia asante. Nilikuwa na deni la shilingi 400,000 hizi hapa. Kalipa. Lakini unajua mwanadamu huwa na haya. Ukapita mwaka nikamuona anakuja. Anakuja hapo kunisalimia. Akaingia na kwenye redio, kahubiri hubiri hapo. Nikajiuliza, hivi huyu ni mwanadamu au ni kiumbe kingine? Unajua mwanadamu unatakiwa uwe na aibu, si ndio? Na ndio maana Mungu ametuumba tuwe na aibu, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukavifanya, lazima uone nini. Kuna wengine hawana aibu, anakusema na anapanda na madhabahuni hapa. Hapa anakuangalia na hata chakula unampa anakula. Kakusema. Ameshaondoa aibu kwa sababu huyo ni kiumbe ki. Sasa hivi wameacha kuhubiri redioni kwetu. Haleluya. Na waliotoka humu wameenda huko. Ndio wamepewa na nafasi. Waniumize nani? Mimi. Yee! Siumiagi. Siwezi kuumia. Kwa sababu tumekutana wapi? Kahama. Tumezaliwa wote, hamko pamoja. Mimi niliozaliwa nao wako wapi? Mnawaona humu kanisani? Wote si tumekutana hapa. Lakini Mungu anasema tumekutana, lakini tunie, tuwe na nia moja, tunie mamoja, na tuwe na lugha moja na sauti moja, tuweze kuliyesongesha. Hatuwezi kushinda kama tumegawanyika. Kanisa lolote ambalo limegawanyika haliwezi kumpinga shetani. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani na atawakimbia. Mnawezaje kumpinga shetani wakati mmefarakana? Mnawezaje? Familia moja utakuta ni makelele kuanzia asubuhi mpaka jioni, na wengine mnasali humo. Mke na mume hawaelewani, kila mmoja analala kivyake. Ikifika jioni baba analala sebuleni, mama analala kitandani, au mmoja anashuka chini. Nenda kaangalie maisha yao, nenda kaangalie maendeleo yao, yatakuwepo? Hayapo maendeleo, hayapo mafanikio, kwa sababu watu wanasigana. Kila mtu ana nia yake, kila mtu ana mawazo yake. Wengine walitafsiri CCM chukua chako mapema, lakini sio maana yake. Chama cha Mapinduzi, si ndio maana yake? Wabaya wanasema chukua chako, na kweli wanachukua chao kwa sababu hawana nia nzuri au nia njema. Nilikuwa naangalia hapa kanisani, vikibaki vitu hapa au hata pale kwa ofisini pale, mtu anakuta kipa, hiki cha kwangu, anachukua. Nashukuru Mungu siku hizi roho ya wizi na kuchukua chukua vimepungua. Zamani tulikuwa tunaibiwa chaja, simu, studio kabisa. Mtu anaingia kipindi anamaliza, anaiweka mpaka kwenye chupi, anaondoka. Mkitafuta anasema sio mimi, sijachukua mimi. Kwa hiyo mtu mwenye nia mbili, huyo mtu ni mbaya zaidi, kwa sababu anakuwa na nia nyingine. Ninyi mna nia ya kuendeleza kitu, alafu anakuwepo mtu mwingine anayepiga mahesabu kwamba nikichukua haka katanisaidia. Haya, unaenda unauza simu ya tachi kwa shilingi 50,000, ulikuwa na tatizo labda la chakula, unadaiwa kodi ya nyumba, unakula zinaisha na bado tatizo linarudi pale. Kunia mamoja kunasaidia kuendesha maisha yaliyo na ustawi, maisha ya baraka kwenye familia na kadhalika. Amen. Maneno haya nayasema kwa sababu tunaweza tukawemo humu, lakini watu wakawa na nia mbili. Nani anafahamu nyoka? Anafanyaje?
Ana ndimi, ndio maana ya nia. Tuko pamoja lakini hatunii mamoja. Kanisa lolote mkiwa pamoja lakini hamnii mamoja, lazima kuwepo na migogoro. Na hapa ilianzaga migogoro humu ndani kwa ndani. Huyu anasema duka langu, huyu anasema hivi changu, huyu anasema changu, huyu hivi, huyu hivi. Kanisa la namna hiyo sio rahisi ukaliongoza, hata taifa. Nimesema hapa Mama Samia juzi kasema, jamani, upinzani mnampinga nani? Na ukiangalia mnapingana ili iweje? Wazungu wanatuletea sijui mawazo kwamba vyama vya upinzani nia wagombane, mwage damu, taifa ligawanyike. Ndio maana ya upinzani. Lakini ni ushindani. Ushindani sio mbaya. Ni kweli sio kweli? Mimi nitakuja pale niangalie biashara yako unayofanya. Alafu mimi nikishaona unavyoviuza naenda naleta biashara nyingine iliyo tofauti na biashara yako. Nitaboresha, nitaweka mali, nitakuwa na kauli nzuri kwa wateja. Huo unaitwa ushindani wa kibiashara. Haya, wewe unauza mabati, sementi, na mimi nauza mabati na sementi, nashusha bei. Huo ni ushindani wa kibiashara, sio upinzani wa kibiashara. Na kwenye biashara hakuna wapinzani. Na mambo ya rohoni hakuna upinzani, kuna ushindani. Mimi nitafanya vizuri, nitafundisha watu, sitadai pesa, sitauza maji wala chumvi, lakini watu watakuja, wataniamini na wataelewa somo, na wakishaelewa somo watamuona Yesu akiwaponya tayari. Mimi nitajenga heshima zaidi kuliko kuwa tapeli au mwizi. Kwa sababu mimi nikiwauzia maji alafu hayatawasaidia, kesho mtaniita jambazi. Nitakuwa na heshima, sitakuwa nimechafuka. Amen. Huo ni ushindani. Wenzako wanahubiri acha dhambi, wafunge na kuomba siku 40, mimi nasema msifunge. Tule. Lakini tufanye, tutende haki, tufanye kazi kwa bidii. Huo ni ushindani na kila mtu anaboresha kulingana na maono yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe boresha, huo ni ushindani. Ujue namna ya kukamata soko na wateja wako na namna ya kuwahudumia. Huo ndio ushindani wa kibiashara au wa kikazi, wa kihuduma. Siwezi kumchukia mtu mimi kisa ana watu wengi, kisa anasikilizwa. Na wala siwezi kutangaza. Siwezi kutangaza kwamba mtu fulani asisikilize redio fulani. Wewe sikiliza, runinga angalia, chagua pumba au mchele. Kama pumba zinaliwa kula, maana utaitwa ng'ombe au mbuzi. Lakini yule anayekula mchele safi na ngano atatengeneza chapati. Pumba haziliwi na wala huwezi kutengeneza chapati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu anayo akili ya kufanya maamuzi na kuchagua kila alichokiamua. Kwa tukiwa na nia moja au tukiwa tuna nia mamoja, maana yake tumefanya uchaguzi sahihi wa yale tunayoazimia kuyafanya. Kanisa lolote ili liweze kukua au kujengwa, lazima liwe na misingi ya umoja, ya kunia mamoja, wakiongozwa na Roho mmoja ambaye ni Roho wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa limeshindwa kuonyesha mamlaka ya utawala wa ufalme wa Mungu kwenye nchi ya Tanzania, kwa sababu kila mtu ana nia ya kwake. Kuna wanao nia kwa ajili ya biashara, kama nilivyowaambia juzi, Daktari Ruto kule Kenya amesema yeyote anayefanya biashara kanisani akasajiliwe, aitwe mfanyabiashara na leseni apewe ya kuuza mafuta na maji. Nikasema haleluya. Na chumvi, unaenda idara ya chumvi ya madini wa kusajili. Sasa sijui wataweza au hawataweza. Ukienda kwa Kagame pale, upumbavu kama ule tunaouona Tanzania huwezi kuona hata siku moja. Kagame atakupiga risasi. Yalifungwa makanisa 6,000 ya wauza chumvi na mafuta.
Na ukileta rongorongo unapigwa risasi usiku, wanakwenda kutupa mto nani Rusumo pale. Unaliwa na mamba, mchezo umeisha. Hutakuona tena barabarani. Ifike mahali heshima ya Mungu itukuzwe kwa kunia mamoja. Kama tunamtangaza Kristo, wote tumtangaze nani? Kristo. Tuwafundishe watu ukweli. Kama ni sadaka ziletwe hapa au zitumwe kwenye akaunti au kwenye M-Pesa, lakini zifanye kazi ya Mungu, si kwa sababu ya ubinafsi. Tumekuwa wezi. Wachungaji wamekuwa wezi. Wanachangisha. Ana hela labda anataka achangiwe gari, ajengewe na nyumba, tena gorofa, na anakuwa ametengeneza wapambe humu. Hey, lazima mchungaji tumjengee gorofa, tumnunulie na gari. Ana mahesabu yake. Keshaambiwa tukichanga milioni 40, nyie nitawagawia milioni moja moja. Sawa, mimi nitapiga debe. Usinipigie debe mimi. Mpigie debe Yesu azidi kuokoa, sio mimi. Kwani mimi sina mikono? Sijui biashara mimi, najua kufanya biashara, najua kulima. Bwana Yesu asifiwe. Kwani zamani kabla sijawa mchungaji nilikuwa naishije? Nilijengaje? Ni uwezo ninao wa kufanya chochote na umri huu. Kwa hiyo kila mtu kanisani anie mamoja na mwenzake kwa ajili ya kunia habari za Mungu, za ufalme wa Mungu. Tunaona Biblia inatuambia tunie mamoja. Wewe na mume wako mnie, msiponia mamoja hamwezi kukaa na nyumba hii haikaliki. Inaweza kukalika? Huyu anasema hili, huyu anasema lile, yule anasema lile. Kila mtu wanasema nyumbani kwa Kambale hakuna mkubwa wala mdogo, wote wanasharubu. Haleluya. Kanisa ni mwili wa Kristo na umejengwa kwenye misingi ya ukweli. Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tumejengwa kwenye misingi ya kweli na ukweli. Truth. Kwa hiyo Mungu kama amelijenga kanisa lake, tuamini kwamba kanisa lililojengwa na Kristo lina nguvu na mamlaka dhidi ya mamlaka zingine zinazopinga kazi hii tunayofanya. Na kama kuna kitu kinachopinga mambo yako, kinachopinga familia, kinachopinga watoto, kinachopinga kazi yako na ndoa yako, basi hicho ndicho tunatakiwa tukikimbize, kituachie, kisiendelee kuwemo humu. Na ndio maana nikaonyeshwa human spirit, human beings, human animals, vitu ambavyo vinafanana na wanadamu lakini si wanadamu. Ndani yao kuna nia zingine, kuna roho zingine. Amen. Niliwahi kuwasimulia Rusia Nyamasheki alipobeba mimba, tulipokuwa tunakaa pale kanisani kule redioni, na alikuwa anakuja kusali hapo. Sasa wamama humu sijui kama bado wapo, wanaenda kushika katumbo. Mwanangu, umepata mimba. Tumbo la mtoto wa mwenzio unalishikia nini? Kwani hujawahi kuona mimba? Ina maana huyo ndio wa kwanza kumuona amebeba mimba? Eti ni uchawi ni nini? Nini? Nashukuru Mungu tulibatilisha hayo maneno. Na nikasema nisione mwanamke anaenda kushika tumbo la binti wa watu. Amen. Unashika tumbo la mtoto wa mwenzio ili iweje? Eti anashangaa, hata wewe umebeba mimba. Unataka abebe mbwa? Hata mbwa anabebaga mimba vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kunia mamoja kunasaidia kufanya kazi pamoja, kuhudumiana, kukirimu, kukaribishana. Kuna watu hapa wengine hawakaribishani kabisa, na wengine hawajawahi kunikaribisha hata nyumbani kwao. Angalia sasa, angalia. Mliwahi kunikaribisha? Mseme ukweli, nyie mlishawahi kunikaribisha. Sema baba huwa analinga, tukimkaribisha atakataa kula. Kwani nikija mimi nimekuja kula?